إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharha kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na bado leo tunamalizia katika babu salatul jamaa. Tunamalizia katika kauli yake Sheikh aliposema, anasema wayukrahu khudhuru almasjidi, na panachukizwa kuhudhuria msikitini, liman, kwa yule mtu ambaye akala thauman, amekula kitunguu thom, au basalan, au kitunguu maji, walau khala min adamii, hata kama atakaa mbali na binadamu, litaadha almalaikata bidhalika, hata atakuwa na waudhi malaika wa kufanya hivyo. Kwa hiyo panachukizwa mtu kama atakutafuna kitunguu thomu, kitunguu maji. Na hadithi imekuja vile kuonyesha hata kuratha, yani haya maana ni yatoa harufu. Kuratha wanasema fijili, kwenda msikitini ikatoa harufu msikitini, ili jambo lenye kuchukiza, na Mtume alikuwa anawatoa watu kama hao msikitini. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh, anasema rawa al-Muslim fi sahihi, amesimulia hadithi Imam Muslim katika sahihi yake katika rakamu 1254, an Jabir, kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala hadhihi albaqaratu, mtu atakayekula hadhihi albaqara, hivi albaqaratu thum, yani kitunguu maji na kitunguu thum. Waqala marratan man akala albasala wathum walkuratha, na mara nyingine kasema yule ambaye atakayekula thum na kitunguu maji, yani kitunguu maji na thum, walkuratha, na kuratha akala hizo fijili, fala yaqrabanna masjidana, basi mtu huyu asiukaribie msikiti wetu. Fa innal malaika, kwani hakika malaika, tataadha, wanaudhika, mimma, kutokana na yale ambao yataadha minhu banu adam, anapata maudhi kwa mambo hayo bina adam, basi na malaika pia anapata maudhi. Wa ta'lili alman'u min dukhuli almasjid, na ile ila aliyoiweka ya kuzuia mtu kuingia msikitini, bitaadha aladami au almalaika, kuwaudhi binadamu au malaika, yadullu, inajulisha ala anna man kana kadhalika la yati ila almasjid, yani inajulisha juu mtu ambaye atakuwa katika hali kama hiyo, yani amekula vitu hivyo, basi asije msikitini, sawaan kana fihi ahadun min bani adam, sawa sawa ikiwa katika msikiti kuna yoyote katika bani adam, au lam yakun, au hakuwepo binadamu katika msikiti ule, lakini haitakiwi yeye kuja pale, kwa mujibu wa hadithi, kwa sababu wamesema itawaudhi, kinawaudhi malaika kile ambacho kinawaudhi binadamu. Kwa hiyo hata kama hamna binadamu ule msikitini, ina maana malaika wapo. Kwa hiyo wewe kama umetafuna kitunguu maji, kitunguu thomu, utafuna hiyo kuratha inatoa harufu, basi usiende msikitini. Hili ni katazo la kwenda msikitini. Inshallah na darasa yetu leo itaishia hapa, kwa sababu tunamalizia kitabu. Darasa yetu itaishia katika somo hili hili tulilosoma kwamba panachukizwa kuhudhuria msikitini kwa mtu ambaye amekula basala, kitunguu thoma au basala, kitunguu maji, kitunguu thoma au kitunguu maji, wala ukhala min adami, hata kama ule msikiti utakuwa mtupu, hauna binadamu, yani utakuwa mbali na binadamu ule msikiti.
Kwani litaadha almalaikata bidhalika, hatawaudhi malaika kwa kufanya hivyo. Ndio Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi akaweka hadithi aliyosimulia Muslim kutoka kwa Jabir kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu ambaye atakayekula hadhihi albaqala, yani hichi kitunguu maji, wa thawm, na kitunguu thom. Na mara nyingine ndio akasema akila kitunguu maji na thom na kuratha, fala yaqrabana masjidana, asikaribie msikiti wetu, fa innal malaika tataadha, kwani malaika wanaudhika, mimma, kutokana na ambaye yataadha minhu, anapata maudhi kwa mambo hayo, banu Adam, bin Adam. Ndio akasema kwa kutia ila kuzuia kuingia msikitini, kumzuia mtu kuingia msikitini kwa kula vitu hivi, kwa kuwaudhi binadamu au malaika, basi inajulisha kwamba yule mtu atakayekula vitunguu hivyo basi asije msikitini, hata kama itakuwa hamna binadamu, lakini malaika wapo watawaudhi, kwa hiyo asije. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.